Halo. Niambie. Yaani shoga yangu nikwambie, nilipeleka mzigo wako kama ulivyo 400,000 kesh. Yule alinigia 100,000, mimi nikampa 400,000. Yaani unaambiwaje ndugu yangu, dugu kazi ushoga ikaeka. Sasa mimi nilioenda kuonyesha ikaeka yangu. Aka vijola walikata wote, hata mmoja ambaye alikuwa hajakata vijola, kila mmoja alikata vijola walini. Nakupigia.
Vipi sister?
Safi tu leo ni vipi?
Kaka kawaida.
Niambie nini?
Unaweza ukaendelea. Yaani tokea nipo huko na kusikia kabisa, yani unaongea mwenyewe una hata wasiwasi. Sijui unasikia kabisa kwamba udugu kazi, ushoga heka heka. Nimesikia kabisa unazitaja taja 400,000, 500,000, 600,000. Alafu mimi yangu unanizungusha tu kicha wangu.
Sasa wewe ni nini? Haya mambo ni ya kike, haya mambo ni ya yangu mimi binafsi. Haya usieni na masuala yangu mimi na wewe.
Wewe masuala yanahusiana na hela, alafu naiba mambo ya kike, mambo ya kike yanahusiana na hela. Wewe vipi? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, mimi sitaki chochote kile. Nataka uniambie umefikia wapi kwenye swala letu.
Hiyo hela yako unaoitaka hiyo. Na hiyo simu unaoizungumzia hiyo. Mimi nimeenda kuuza. Kwako nipenda kuuza, nimegewa 50,000. Kaniambia 50,000 nyingine nifuate baadaye.
Ah. Sasa hapo ndo umeuza kitu gani sasa? Oa Mima, usitake kuniharibia siku ujue. Hapa nilipo mwenyewe nimevurugwa, nimepachamwa, yani nimechanganyikiwa, sina akili hata moja yani. Yaani naona kuanzia nimepata ile simu mambo yanaenda hivi yani. Kama ndo mshale sijui nini mwanangu basi wa huko ushapoteza dira zote. Alafu unaleta mambo ya ajabu. Sasa ndo umeuza kitu gani hapa?
Si nimeuza simu? Sikaniambia
Sasa unauzaje simu kama ya shilingi 50,000 umesikia kiswaswadu kile?
wewe ulitaka bei gani?
Mimi niko nataka 100,000 keshi.
Ho?
Iko wapi langu sasa?
Sasa sina maana nikwambia nyingine nafuata baadaye, kwani tatizo liko wapi sasa?
Hayo mapepejo unaoleta wewe, hayo mapepejo.
50,000 unauzaje za 50,000?
Sasa ndio makubaliano yetu mimi na yeye.
Wewe tumekubaliana navyo vipi bwana?
Yaani vipi unataka kuchekesha mtu 50,000 vipi? Ile 50,000 hata mimi ningeweza kumpa tu mchizi hapa.
Oh, sasa sikia mwanangu leo. Wewe kutoka na mazingira umenipangilia au sio? Wewe kitu cha msingi wewe haya.
Mimi najichenga sema Damima anazingua ujua hawezi kuuza simu 50,000 hapo mwanangu namchekea tu au sio?
Mwanangu kausha niachie mimi wewe nenda.
Ah, anazingua wewe, mimi naingia hivi lakini wewe Damima unazingua. Ingia siku ya kanyage ya kwangu uone Damima.
Wewe mwanangu ligoma niachie mwenyewe goma la utete nicheze nalo.
Au sio?
Eh.
Baridi tutasomana basi baadaye.
Haipingwi.
Baridi baridi.
Sheria lula mwanangu. Kulu kutanta mantentele kama wanavyosemaga wagwani wewe sikia.
Nakupangilia mindombolo. Siku jikanyage.
Oa. Sasa sikia nikupangilie. Yaani hapa mimi sitaki shilingi 50,000 wala 100,000. Ninachokitaka mimi simu. Kwa sababu ile simu sasa hivi tayari ishaanza kuleta ngolo wanje. Tunaondoka mguu wako mguu wangu mpaka huko mshamba.
Unanichekesha. Wewe si ulitaka shilingi 50,000 wewe?
Nitaka 50,000 mimi?
Ndio tulikubaliana.
Ah ah, mimi sasa hivi sitaki hela.
Sasa kama hutaki hela na mimi sina simu, simu naenda kufuata hela baadaye 50,000 nikipata nakuletea.
Yaani iwe mbali iwe wapi tunaondoka.
Ah, mimi siendi. Wewe
Mimi tunaenda twende. Tunaenda twende.
hey, yaani nini hapa unitoi?
Sikutoa.
Hapa unitoi, unitoi.
Sasa unataka nikuoneshe udananda, unataka nikuoneshe ugegea, unataka nikuoneshe utaila, ndio? Nitakuletea uchizi, nitakuletea utaila hapo taja watu sasa hivi. Tuondoke.
Mimi mwenyewe chizi mwenzio. Ndio maana
Tunaenda.
Kwa control watoto. Malezi yamebadilika kabisa baada ya kufa baba yenu.
Kwa hiyo mimi na mama ndo kama nilikwambia tumegawana majukumu. Yeye ampigie simu, amuulize yupo wapi, mimi nimtafute. Unaona? Kwa hiyo nimemtafuta nimemkosa. Sasa mimi nimfanyaje mjomba hapo?
Sasa mjomba, usimame kama mtoto wa kiume ili kuhakikisha kwamba dada zako wanaishi kwenye njia iliyonyoka. Mtu anaondoka kwa mume wake siku tatu, anakuja anasema anataka talaka, alafu nyumbani hayupo, unasema amepotea na kwenda kwa marafiki zake siwaoni. Mjomba, hilo linatosha kabisa kukuweka wewe huru na kuamua niendelee kusubiri tu. Unajua umepata tatizo gani dada yako?
Yaani hapo kama unanibebesha lawama za bure. Mimi nafuatilia.
Hapana.
Unaona? Na
Sasa kama unafuatilia mjomba, nataka nikwambie kitu kimoja. Yule ni dada yako na ana matatizo. Unatakiwa ufuatilie, ujue tatizo kati ya dada yako na shemeji yako. Iwapo kama utapata jibu lolote lile, naomba unipe taarifa. Na utakaposhindwa vile vile naomba unipe taarifa pia. Wewe ni mtoto wa kiume. Mama yako kichwa chake sio kizuri, nimetoka kuzungumza naye. Hana maelezo yaliyokuwa sahihi. Mjomba, mnaharibika wakati baada ya kufa baba yenu. Wewe unashindwa kusimamia wajibu wako mjomba kama mtoto wa kiume kweli? Wanakushinda wadogo zako wale wa kike.
Nimekuelewa mjomba. Nitalifanyia kazi hilo. Na nitakwambia kila kitu.
Sasa kama unanielewa mjomba, nataka ujue chachu ya tatizo la dada yako na shemeji yako. Kwa nini dada yako aliondoka kwa mumewe? Kuna tatizo gani? Alafu unipe taarifa.
Sasa Chuga, Mimi nimekuja kakake. Fanya mpango basi unigee ile simu. Afu na mimi ile mazingira nitakuja kukuletea baadaye, maana si unajua tena.
Sister, unajua unachekesha ujue. Sister, nigee pesa yangu. Sawa?
Chuga mimi nitakuletea. Tu kwanza ile simu tumpatie huyu. Si unajua tena mambo yenyewe.
Ora sister, mimi sikuelewi. Nipatie pesa yangu mimi nijichenge, sawa?
Nakuletea bwana na wewe, mbona unakaza?
Ah, sister, siwezi kukuelewa. Sister, siwezi kukuelewa.
Ah, Chuga fanya basi mpango. Unajua mwenzako ile simu ile ndo kama unavyojua tena. Alafu mimi tena nitakufanyia ile mazingira Chuga, wewe nigee tu bwana ile simu mimi nimpe huyu.
Tulikubaliana vipi wewe?
Ila nakuletea Kachuga, wewe nigee kwanza ile simu. Mimi baadaye mimi nakuja, mbona wewe kuongea na wewe fresh yani haina shida.
Sister, siwezi kukupa simu bila pesa yangu.
Oh, kweli mchawi.
Sawa? Nipatie pesa yangu nikugee simu yako.
Oa Mima, unajua mimi naona naletea picha picha, unajua kicha wangu. Oa Chuga, sikiliza.
Niambie.
Unajua wewe mwanaume mwenzangu au vipi? Alafu wanaume waga tuharibiane, sijui unaelewa. Kwanza nipangilie ndombolo kwanza mwanangu.
Nasikia?
Wewe demu ulimpa shilingi ngapi?
Ora dingi nikwambie chali yangu. Yaani nakupanga ile. Sisteli hapa alikuja. Sawa, kaniwekea simu yake bondi. Sawa. Nimepata shilingi 100,000 huko.
Oa, subiri kwanza. Kwa hiyo alikuja hapa akaeka simu bondi, si ndio?
Yeah.
Alafu umempa 100,000.
Ora chali yangu mimi nakwambia hiyo hapo baba.
Oa Mima. Mima, kwani mimi unanichukuliaje kicha wangu? Mima, mimi unaniona unaje yani? Yaani mimi nahangaika au sio na sangalai nahangaika na pambana kicha wangu. Unakuja unanipangilia mimi kwamba eti katoa 50,000. Akati kumbe simu yenyewe imeweka bondi kicha wangu.
Sikiliza basi niende.
Sio nisikilize bwana Mima. Sasa Chuga kakupa shilingi kakupa 100,000 afu mbona ameniambia kakupa 50,000?
Nisikilize basi.
Tunagombana kwenye hela, tunagombana kwenye hela. Wewe unataka mbona unipangilia kwamba mtu kakupa shilingi 50,000 au sio? Mimi ndo matatizo kibao. Kwanza nikwambie kitu kimoja ujue. Ile simu mpaka sasa hivi imevunja uhasama, imevunja na undugu kabisa yani.
Naam mjomba.
Ndio mjomba.
Nimepitia kwa mama mkwe wako, nimeambiwa kwamba una matatizo kati ya wewe na mkeo. Hizi habari zikoje mjomba?
Ah, mjomba, mimi na mke wangu hatuna matatizo.
Mbona nasikia mpo tofauti na mkeo alipo hajulikani kwa sasa?
Mke wangu aliondoka nyumbani na aliniaga, na mimi nakwenda kwa mama.
Ndio.
Nikamwambia sawa, haina shida, kama unakwenda kwa mama haina shida. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mimi nikaenda kwa mama baada ya kuona kimya. Nikamkuta bi mkubwa anafua pale. Nikamuuliza, nikamwambia bi mkubwa, nimefuata mke wangu. Akaona mke wako huko hajafika? Nikamwambia aliniaga kuwa anakuja huku. Ambaye mke wako huko hajafanya nini? Hajafika. Nikachukua simu nikampigia. Wakati nampigia alichokiongea nakijua mwenyewe. Ila nikamwambia bi mkubwa,
Ile simu mimi inanihusu, ile simu ya brother yangu. Mtu kwa mmempola mimi kumbe shemeji yangu alikopona anakuja huku anakuja kwa siku. Oa, nitakuharibia mimi ujue.
Basi na mimi nisikilize, nieni wewe, mimi ni mshikaji wangu, tumefanya madili yote. Sasa wewe ndio kutulia kunisikiliza.
Ah, mimi nimegaili, sikia. Mwanangu mimi nataka simu yangu.
Wawe.
Nitakuharibia sasa hivi. Sekunde yote, sekunde sifuri nitakuharibia. Mimi sipendi mapicha picha ujue. Nimekuamini nikakupa afu ile tambo mpaka sasa hivi nina magoroka kibao. Tambo lenyewe lina mambo kibao tokana nimelipata ile tambo la mambo yangu yanaharibika tu. Yaani hapa nilipo huwezi kuamini mambo yangu kibao yameharibika ujue.
Sikiza nikwambie nieni. Unajua kuna kitu kimoja inabidi tukifanye.
Kitu gani?
Nenda kwa blaza wako. Kama mwambie hivi blaza, ile simu ile sehemu ni ile sehemu nilopeleka ile, yule mtu hataki kutoa mpaka tumpe hela yake, na hela yake ni 100,000. Alafu tena ukiangalia ile simu ina thamani hela kibao, sio 100,000. Ile simu ya milioni kabisa ile. Ina maana hela 100,000 lazima atatoa tu. Alafu mimi nitamalizana na wewe. Yaani tunampa Chuga, Chuga ifuata kugea wewe simu, utaipeleka kwa blaza. Mimi 100,000 ambayo niliochukua kwa Chuga nitakupa mimi wewe. Ina maana wewe unakuwa hujakosa kitu.
mimi naondoka. Kama atakuja mwambie mimi nilifika.
Sasa kwa nini mjomba umempigia mke wako alafu amejibu anachokijua yeye, alafu unasema hakuna tatizo kati ya wewe na mkeo? Hapo mjomba uko sawa kweli hapo?
Mjomba, mimi ndio nakwambia. Mimi ndio mpwa wako. Mimi ndio nakwambia mimi na mke wangu hatuna ugomvi kabisa. Sijui yeye mwenyewe mawazo yake ni nini. Lakini mimi sina tatizo naye.
Okay, basi sawa, mimi nitajaribu kumtafuta mkeo. Nitampigia simu nizungumze naye kisha nitakutafuteni wote kwa pamoja ili nijue tatizo ni nini.
Ndio hivyo mjomba, lakini mimi ndio nakwambia mimi kwangu hakuna tatizo. Labda kwake yeye.
Basi sawa mjomba.
Basi haina shida mjomba, mimi nafikiri sasa tunaingia ndani au?
Ah, hapana mjomba. Najua asubuhi nimekuja kuwasikiliza nyinyi wanangu na kwenda kwenye shughuli zangu mjomba.
Basi hamna shida mjomba.
Ah, asante mjomba.
Karibu sana.
Ah, asante sana.
Kwanza kama naanza kukuelewa hivi.
Sasa mimi nakubaliki hapo tu.
Subiri kwanza. Nipange vizuri kwa maana sasa hivi mwenzako moyo wangu tayari ushakupo unataka kuharibika.
Wewe unaenda kwa blaza. Unaambia bwana blaza kule kwenye simu kule wanataka 100,000 kwa sababu unaelewa sana mazingira. Kwa ukileta 100,000 unagewa ile simu. Afu tena ile simu ya milioni. Kwa blaza ukimpanga hivyo atakubali, atakupa 100,000, utaleta huku huku utagewa simu. Alafu tena mimi hela ile kwangu mimi 100,000 nakupa wewe. Sasa utakuwa umekosa nini hapo? Sasa sio na unambwela shikaji wangu. Mimi na madili yetu mazuri.
Hapa nilipo kichwa kipo kishapanda moto. Yaani kwa hiyo mimi kumbe ningechukua hapa hii simu hata kingolo anje, ningepeleka kule ningeposipate chochote.
Ah, osi. Usingepata.
Oh, sikia sasa naenda kumpanga hivyo hivyo.
Nenda kampange. Yaani kampange tupige hela.
Sema ule brother jana kama ameshipuli, kuna muda anakuja, kuna muda ukimpanga anawaka. Subiri, mimi naenda kumpangilia.
Wewe hapa atakubali.
Ila laki moja kwako ipo.
Ipo.
Baridi.
Basi fresh.
Haina shida. Oya chuga, imeisha.
Oa we. Fresh mwanangu.
Fresh haipingwi.
Uhakika.
Uhakika, sio uhakika nganganga fresh.
Ah, poa poa poa. Baridi mwanangu.
Wewe hiyo simu ipo?
Simu ipo geto pale.
Umemuona yule pale? Tunaenda polisi yote.
Fresh na wewe fanyeni mchakato.
Basi fresh baadaye, au sio?
Poa poa, tutasomana basi. Hapo. Rudi kata.
Rita, kwa nini sasa hivi sikuelewi? Nakupigia simu upokei, nakutumia SMS zangu haujibu, na ukijibu shortcut. Shida nini?
Jiongeze wewe ujue. Ukiona mtu unatuma message ujibiwi, unapiga simu sipokei. Jiongeze.
Sasa ukisema kujiongeza, niseme nijiongeze nikupate huku nyumbani au nikujiongeze vipi hapo?
Wewe ukishaona vitu vyote hivyo vinatokea, mtu ajibu message, mtu apokee simu, unajiongeza.
Yaani Rita umebadilika yani. Yaani Rita yule namzania sio sasa hivi. Kwa nini? Kama kuna sehemu wewe nimekosea, wewe niambie. Bwana umenikosea sehemu fulani na mimi najua. Sasa ukiniambia tu nijiongeze, nijiongeze, najiongeza vipi sasa?
Iko hivi. Mimi naomba tu tuachane.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia, naomba tuachane.
Ah, Rita acha masiala yako bwana wewe. Hivi unaongea kweli unamaanisha au unatania? Na kama unanitania, kwa nini utani kama huo?
Sasa mimi na masiala na wewe, na matani na wewe. Nimekwambia naomba tuachane. Unasema nakutania, nakutania kwa lipi?
Rita, shida ya nini sasa? Mbona unataka uniumize Rita? Niambie basi kama kuna sehemu nimekosea, niambie. Mbona unanipa adhabu kali hiyo? Nimekosea wapi Rita?
Haya basi, nataka sababu. Mama yangu kashajua mahusiano yetu. Na akasema niachane na wewe. Kama sitoweza kuachana na wewe, atanifukuza nyumbani niende kijijini, na mimi kwenda kijijini sitaki.
Sio mimi, sababu moyo wangu. Upendo wangu kwako. Mimi nafanyaje? Naanzaje sasa? Naanzaje kukuacha? Naanzaje
Kwani wengine walianzaje? Tu utazoea tu.
Mbona unanipa wakati mgumu jamani?
Bwana, mimi nina safari zangu. Mimi ndio nishamaliza hapo, nimekwambia tuachane. Ukubali ukatae juu yako, mimi naondoka.
Rita. Rita.
Bwana, mimi naondoka.
Rita. Rita. Ah, dada. Mimi nataka nizungumze na kidogo na wewe.
Wewe Sakala una mazungumzo gani na mimi? Eh? Kabisa eti tukae hapa mimi naye tunaongea. Tunaongea nini? Alafu ulivyokuwa mnafiki. Wewe si ndio umetoka hapo umeenda kumwambia mama anabadilisha vichochoroni, anatembea na wanaume wauni. Wewe una uhakika? Au mambo yangu mimi wewe yanakuhusu nini? Alafu ulivyokuwa mnafiki, dadako Vanessa akakuletea mabegi ndani, amekupa na mama ukamficha. Mbona kumwambia kama mama hapa Vanessa kaja kaacha mabegi, kaondoka pasipojulikana? Ya kwake unamfichia, ila ya kwangu mimi ndio unajifanya yake mbele mbele. Na bora ningekuwa ya kweli basi.
Sasa kelele za nini? Mimi sijakuitia jambo hilo kwanza. Kuna mambo mengine kabisa tofauti na hii. Sasa nashangaa unapiga piga kelele ya nini?
Mimi lazima nikuambie Sakala, wewe mtoto wa kiume. Yaani wewe mnafiki kishenzi wewe mtoto wewe. Yaani wewe mnafiki sijui upoje. Halafu unaniita hapo unataka kuongea na mimi. Unataka kuongea na mimi nini?
Sikiliza, mimi naomba msaada kutoka kwako kuhusu yule rafiki yako
Rafiki yangu gani?
Anita.
Anita?
Huyo huyo rafiki yako anaitwa Anita nani?
Anita Lita Majeshi.
Lita Majeshi.
Kafanya nini?
Hapo sasa kafanya nini hapo? Kipengele. Sikiliza bwana. Mimi na yeye tulikuwa tuna mahusiano.
Eh? Wewe una mahusiano na Lita huyu Lita Majeshi huyu?
Ndio.
Mna mahusiano wewe na Lita?
Huyo huyo Anita.
Mima, unatoka wapi?
Umeuliza jibu dada, nimetoka huko kulianzisha.
Kulianzisha? Wewe unataka kuniambia Mima umetoka kule ulikoenda jana?
Nimeenda nimelianzisha na nimempa masharti yangu.
Masharti? Masharti gani?
Siri yangu.
Mima, nikwambie kitu. Kaa ukijua mwanaume akishaingiza mwanamke ndani hakutaki tena hakuhitaji.
Dada, mimi mwenyewe simtaki.
Wewe ungekuwa umtaki usingeenda kufanya fujo kule. Yaani nakwambia ukweli, usingeenda kufanya fujo kule kama ulikuwa mwanamume yule wewe humtaki Mima.
Ya mwisho mwisho.
Habari zote mtaani hapa nikipita, dada yake Mima, dada yake Mima, mimi nimekuwa kioo chako.
Ukiona hivyo mtaa mzima huu hamna mwanamke mzuri kama mimi.
Mungu niweke na dunia. Hata
Sasa nini sasa? Kelele za nini?
Nasta, yani nimepata kama shoku. Wewe na Lita mna mahusiano? Na mtoto alivyokuwa mkavu yule mshenzi. Sasa Lita kiboko. Yaani kumbe wifi yangu na anakausha kau. Kwa hiyo unataka mimi nikusaidie nini sasa?
Kuna kipengele kidogo kimeingia hapa kati hapa. Kwa hiyo mpaka nakufuata wewe, nataka msaada wako. Naomba ukanibembelezee. Bwana, nimeachika ndugu yako.
Mimi nikakubembelezea wewe kwa Lita?
Ndio.
Mfuska mimi hapa, mimi mfuska. Kahaba sijui malaya mimi nitoka nikakubembelezea wewe kwa Lita.
Ndio.
Ndugu yangu sahau. Na kama unataka mimi nitoe miguu yangu niende nikabembeleze Lita, naomba weka hela mezani. Mimi sitaki udugu wa kinafiki.
Hela tena?
Sitaki udugu wa kinafiki. Wewe kama unataka mimi niende kwa Lita, naomba weka hela mezani.
Hela tena? Ha.
Unataka bure? Yaani mimi na hapa tunaongea biashara, wewe una udugu na mimi. Wewe ndugu yako Vanessa. Sasa kama unataka bure kamfuate Vanessa.
Light kama pungekuwa na mdada mzuri basi hata wasingekuwa wananitaja mimi, angetajwa yeye huyo.
Sasa kama unajitambua wewe ni mzuri, utumie vizuri uzuri wako. Sio unajizalilisha mtaani kila akipita Mima Mima Mima, wewe ni nani? Mima, watu sasa hivi wanahangaika na biashara, sio kwa wanaume. Jitulize.
Ai dada, huenda labda mimi mwenyewe hiyo ninachokifanya ni mojawapo ya biashara zangu.
Hii dunia itakunyoosha.
Huwezi jua labda mdogo wako na mimi mojawapo kati ya biashara zangu ninazofanya ndio hizo.
Dunia itakunyoosha.
Mtume Vanessa, bila mimi siendi. Na usichokijua. Yaani hiyo Lita ujanja mimi ndo nimemfundisha. Yaani mimi dakika 8 tu. Nikimweka chini hapo faster tu akunjui wala nini. Ila kama unataka mimi ndo ninyanyuke hapa. Sakala, nataka hela.
Wewe nifanyie tu msaada. Na isitoshe ugomvi kuu ni mama yake. Mama yake kajua kila kitu.
Unataka kuniambia Mama Lita anajua?
Anajua.
Ah, basi hapo basi. Yaani usilolijua sawa na usiku wa kiza. Yaani huyo Mama Lita na mama yetu ndugu yangu wana vita nzito. Upo?
We.
Yaani wana ugomvi mkubwa. Yaani wana bonge la bifu wale watu. Sakala, huna la kuongea na mimi hivi hivi nikakuelewa. Yaani kama unataka mimi nisababishe hapa nichezeshe issue nipe hela. Yaani sasa hivi afu utaona. Alafu usiwe na haraka. Ili jambo linatakiwa liende taratibu. Unaelewa? Taratibu.